Unatazamaje mwelekeo wa mustakabali wa sekta ya elimu nchini?
Kwanza ni vizuri kuelewa historia kidogo ya elimu nchi hii. Imeshapitia vipindi vinne. Kipindi cha kwanza 1961 mpaka 1966 baada ya kupata uhuru, na kazi kubwa iliyofanyika kipindi hicho ilikuwa ni kurekebisha mfumo wa elimu wa kikoloni. Kutoka wakati kulikuwa na makundi matatu: Wazungu, Wahindi, Waarabu na Waafrika. Kwa cha kwanza alichofanya Mwalimu Nyerere ni kufuta hiyo, lakini la pili ni kuongeza enrollment kwenye upande wa shule za msingi na shule za sekondari. Wakati huo unakumbuka kwamba walikuwa wanakwenda shule za sekondari ilikuwa ni 4% tu ya wanafunzi wanaomaliza primary. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kazi kubwa iliyofanyika, na tulifuta pia ada ya shule za msingi ili watoto wote waweze kwenda sekondari. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili ilikuwa 1967 mpaka miaka 1980 hapa. Kama unakumbuka wakati huo nchi yetu ilianza kutekeleza kwa kikamilifu sera ya ujamaa na kujitegemea kama itikadi ya nchi. Kwa kilichofanyika kikubwa, moja ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na education for self reliance kama moja ya nyenzo ya kutekeleza siasa ya ujamaa na kujitegemea. Jambo la pili kubwa ilikuwa ni kupanua elimu ya sekondari. La tatu kubwa ni walimu. Wakati huo ndo tukaanzisha upya, kwa sababu baada ya kupanua elimu ya sekondari tukajikuta kwamba hatuna walimu. Jambo la nne lililofanyika kipindi hicho ni kunationalize, kubinafsisha shule, kutaifisha shule za binafsi ziwe shule za umma. Ndio hizo unaona kina Pugu, kina Mazengo akaangukia mikono ya serikali. Na la mwisho ni swala la kupitia kabisa upya swala zima la mtaala wetu wa elimu. Lakini nyenzo gani zilitumika? Nyenzo kubwa iliyotumika ni mbili. Kwanza tulianzisha sheria ya elimu ya mwaka 78, tukaunda maarufu kama Tume ya Makweta. Ndio tume ambayo ilikuja ikapitia mfumo wetu wa elimu na kuupanga upya. Kwa hivyo kutoka mwaka hiyo 67, baada ya tume ya Makweta, kuanzia miaka ya 80 tukaanza na mfumo mpya wa elimu. Kwa hiyo tunaingia kipindi cha tatu cha mwaka 1990 kuelekea mwaka 2000. Tayari tuna ripoti ya tume ya Makweta, tumeshaanzisha sera mpya ya elimu ya 1995. Tuna rais wa pili na watatu, Mwalimu Nyerere ameshaondoka. Mabadiliko makubwa katika mitihani na expansion kubwa sana ya sekondari. Tunaingia kipindi cha tatu cha mwaka 1990 mpaka mwaka 2000. Kipindi hiki kikubwa kama unaelewa ni kuvurugwa kwa itikadi ya ujamaa na kujitegemea kufuatia mabadiliko makubwa ya kiuchumi duniani na kile ambacho kilikija kikaitwa liberalization. Ndio kipindi hicho tumeanzisha kitu kinaitwa Structural Adjustment Program. Structural Adjustment Program ndio ilivuruga na kusambaratisha kabisa mifumo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mfumo wa elimu. Kwa hivyo moja, ujamaa ikafutwa, lakini pili, Education for Self Reliance ambayo ndio ilikuwa muhimili mkubwa wa elimu ya Tanzania na yenyewe ikawa abandoned, kukaanzishwa tuition fee, ada za kulipia kwenye primary na kwenye sekondari, hasa hasa kwenye sekondari. Then kukaanzishwa tena elimu ya binafsi, private education, ndio mashule yakaanza ya shule za binafsi. Kwa kweli tulihama sana, mfumo wetu ulibadilika sana kuanzia mwaka 1990, kutokana kwa kiasi kikubwa na mfumo wa kubadilika kwa dunia. Na kikubwa hapa, kwa mara ya kwanza nchi yetu ikawa haina ikategemea sana nyenzo za kimataifa katika uendeshaji wa elimu kama hivi Dakar Declaration, MDG zilikuja zile kama mnakumbuka. Lakini angalau kipindi hiki baada ya Mzee Mkapa kuona kwamba mambo yameyumba sana, akaanzisha kitu kinaitwa Educational Sector Development Program, ESDP. Kiswahili chake unaweza kusema labda program ya maendeleo ya elimu Tanzania. Hii na yenyewe ikapitia mfumo wetu wa elimu, ndo ikazaa Tunaingia kipindi cha mwisho ikazaa cha mwaka 2000 na kuja mbele ikazaa MEM, kama unakumbuka, mpango maalum wa elimu ya msingi Tanzania, ambayo kazi yake kubwa ilikuja ikagundua kwamba moja, miundombinu ya elimu ilikuwa imechakasa. Ni kupitia programu hii mwaka 2000 mpaka mwaka 2006 tulijenga madarasa 54,000. Haijawahi kutokea Tanzania. Jengo madarasa mengi sana. Kwa hivyo pakatokea na massive enrollment ya primary education, kwa sababu kipindi hicho kabla ya programu hii watoto wengi sana wa shule wakawa hawaendi shule. Kwa hiyo ikatokea enrollment kubwa sana. Ni kipindi hiki pia tukaanza quality improvement. Ilikuja kaonekana kwamba mfumo wetu wa elimu, hali ya elimu ilikuwa mbaya sana, kwa sababu watoto walikuwa wanafeli sana primary na secondary. Kwa hiyo ikaanzishwa hiyo ya quality education. Lakini kikubwa kingine ni kwamba ilionekana ada inakwamisha sana maendeleo ya elimu. Watoto wengi hawaendi shule, kwa hiyo ada ikafutwa, ya primary ikaondolewa, ikabaki ya sekondari. Kwa hivyo mpaka anakuja Rais Kikwete, hizi program ndio zimeanza, na Kikwete kwa kweli aliziendeleza. PEDEP, akaja Kikwete akaanzisha na ile MES kwa maana ya maendeleo ya elimu ya sekondari extension yake. Kwa hiyo hiyo ikawa ni kubwa. Kikubwa kingine cha kuzingatia kwenye upande huu ni kwamba tukaja na sera mpya ya elimu inaitwa Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Mchango wake mkubwa ni nini sera hii? Sera hii ndio ilitamka kwamba elimu ya sekondari iwe bila ada. Hiyo ndio the biggest contribution ya sera hiyo. Na kwa kweli katika sera hiyo serikali imetekeleza jambo moja hilo la kufuta ada katika shule za sekondari, na ni kitu kikubwa, na ndicho kimeelekeza elimu ya sekondari iwe bure, na watoto wengi sana wakaanza kwenda sekondari mpaka kufikia mwaka 2018 ile wanaokwenda sekondari walishaongezeka mpaka zaidi ya asilimia 30. Nadhani sasa tunazungumzia zaidi ya asilimia 50. Kwa hivyo ni matunda ya ile sera. Lakini bahati mbaya katika sera ile serikali haikutekeleza vipengele vingine. Kwa mfano, ilikuwa tubadilishe mfumo wa elimu kutoka, tulikubaliana kwamba kwa sera hii shule elimu ibadilike, elimu msingi, yani basic education iwe mpaka form 4. Ukitoka form 1 all the way mpaka form 4. Na hivyo tukabadilisha mfumo wa elimu badala ya saba kwa maana darasa la saba, sasa tukasema tutakuwa tunaanza 2 kwa maana miaka miwili ya pre-primary education huko nursery mnaita, alafu miaka 6 ya shule ya msingi, and then tunakwenda 4 sekondari na kuendelea. Kwa hiyo mfumo wetu ulibadilika, lakini bahati mbaya serikali huu haijautekeleza mpaka leo, japokuwa upo kwenye sera. Kwa kujibu swali lako, mfumo wetu wa elimu umepitia changamoto nyingi sana, na tangu tuachane na elimu ya kujitegemea hatujatoka na mbadala wake, kwa sababu baada ya timu ya Makweta ambayo ilitengeneza mfumo wa elimu kwa ajili ya kufiti kwenye elimu yetu ya jamaa na kujitegemea, hatujafanya tena. Kwa hiyo hili ni muhimu kulielewa kwamba mfumo wetu wa elimu umekuwa ukienda katika eneo, na uwekezaji umekuwa mkubwa sana kwenye upande wa miundombinu, ile kwenye hardware, lakini uwekezaji kwa upande wa elimu yenyewe kidogo baada ya hapo umekuwa sio mkubwa. Kwa hiyo hii ndio ningeweza kusema assessment ya awali katika swali lako.
Bungeni ulizungumzia mdondoko wa wanafunzi. Unadhani ni sababu zipi zinazofanya mdondoko wa wanafunzi na nini dawa ya tatizo hili?
Sasa hiyo na yenyewe nielezee, kwa sababu nilizungumzia, mimi sikuzungumzia mdondoko, nilizungumzia upotevu. Kuna tofauti. Mdondoko maana yake drop out. Mtu anaingia shule anaacha kwa sababu mbalimbali, lakini upotevu ni kwamba mtu anakwenda shule lakini actually akitoka pale anakuwa hana mchango mkubwa katika jamii kwa sababu ya aina ya mafunzo aliyopata. Ni tatizo kubwa zaidi kuliko mdondoko. Ndio nikaeleza hiyo kwamba nikatoa takwimu mbalimbali pale kuanzia anapoanza, na nikatoa mfano watoto hawa waliomaliza form 4 juzi mwaka jana walianza wakiwa zaidi ya 1,300,000.
Waliomaliza wakamaliza chini ya 500,000. Kwa maana yake karibu watoto karibu milioni 1 wamepotea katikati. Na mfumo wetu ulivyo wa elimu ya sekondari na msingi ni mfumo wa kitaaluma, kwa maana kwamba haufundishi ujuzi wala stadi zozote. Ni mfumo wa kitaaluma uliotengenezwa kwamba mtoto akitoka hapa aende ngazi inayofuata. Kwa hivyo anapotoka kwenye mfumo, kimsingi anatoka bado hana chochote cha kumfanya ajitegemee, kwa sababu tuliachana huko nyuma wakati wa elimu ya kujitegemea tulikuwa na masomo kama home economics, wanafundisha kilimo, useremala, tuliondoa. Sasa tulipoondoa maana yake tulitaka kila mtoto aende angalau form 4 aende chuo. Kwa hivyo mtoto akidondoka form 4 ni upotevu, kwa sababu hana ujuzi, hana study. Hivyo hivyo akidondoka form 4 na yenyewe ni upotevu, kwa sababu mpaka anapodondoka ana taaluma lakini hana ujuzi wala study. Hii ndio hatari ya niliyozungumzia ambayo inaokabili mfumo wetu wa elimu. Waziri wa elimu alipojibu alizungumzia kuhusu mdondoko, lakini lengo langu ilikuwa sio mdondoko, ilikuwa ni upotevu kwa maana ya wastage. Upotevu, mdondoko Kiingereza yake ni drop out. So these are two different terms. Sababu zake ni nini? Kwanza tumeongeza sasa hivi watoto ambao hawajiandikishwa wameanza kuongezeka. Nilikuwa naangalia takwimu, wanakwenda zaidi ya 10% hawaingii shule. Wakiingia ndo hawa wengi wanaishia darasa la 7. Wanaokwenda form 4 wengi wao wanapata division 4 na division 0. Hawa ni wastage kwa sababu wakiingia kule hawana ujuzi, hawana study. Ndio maana hatuwezi kushangaa wamachinga wanaongezeka. Sababu ni nyingi, lakini mojawapo, moja, kama nilivyosema, mfumo wetu bado wa kitaaluma. Unaanza kupata ujuzi baadaye. Huku mwanzoni huku unasoma tu taaluma. Kwa hiyo hili ni tatizo la kwanza kubwa. Mfumo wetu lazima turekebishe ili ujuzi na study watoto waanze kujifunza mapema. Ndio maana zamani tulikuwa na kitu kinaitwa pre vocational education. Yaani kabla hajaanza kusoma kabisa ufundi, anapoingia shule ya msingi tayari anasoma home economics, maarifa ya nyumbani. Anasoma kaufundi, anasoma useremala, anasoma kilimo. Sasa huwezi kuwa na nchi ambayo asilimia zaidi ya 60 ya watu ni wakulima halafu ufundishi kilimo. Utakuwa ni ajabu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa mfumo wetu wa elimu hausaidii watoto wakitoka pale wakafiti kwenye jamii na waweze kusaidia jamii kujinasua. Kwa tatizo la kwanza ni hilo, ni swala la mfumo wa kitaaluma, wakati dunia haihitaji taaluma, inahitaji ujuzi na study. So number one. Number two ni uwekezaji mdogo katika elimu. Kuna tofauti kati ya kuwekeza kwenye shule na kuwekeza kwenye elimu. Kwa miaka zaidi ya 20 serikali imekuwa ikiwekeza katika shule, haiwekezi katika elimu. Na nitaeleza kidogo. Uwekezaji wa shule ndio mambo hayo, unajenga madarasa, unanunua madawati, unajenga vyoo. Huo ndio uwekezaji wa shule. Sasa unaweza ukapewa hoteli ya Sheraton, Serena, ukaambiwa hii sasa inakuwa shule, lakini hiyo haitafanya kuwa kuna elimu pale inatokea. Utakuwa na shule lakini hamna elimu. Elimu maana yake ni nini? Number one kwenye elimu, it has to be teachers. Namba moja, ukitaka kujua kuna elimu hapa, angalia moja, wana walimu hawa. Pili, walimu wenyewe hawa wakoje? Sasa tazama hapa, sisi tunazungumzia Tanzania kwa mujibu wa taarifa za serikali ina upungufu wa walimu 123,188. Nirudie hiyo. Tuna upungufu wa walimu hapa Tanzania, shule ya msingi na sekondari, walimu 123,188, ikiwa ni sawasawa na upungufu wa walimu 76,230 kwa upande wa primary na walimu 46,188 kwa upande wa sekondari. Sasa juzi Mheshimiwa Waziri ametangaza, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI ameomba kibali na Rais amekubali kuajiri walimu 7,000. Sasa walimu 7,000 katika upungufu wa walimu 123,000 maana yake ni nini? Lakini nchi hii katika karibu kila mwaka Unaposikia graduation, karibu nusu ya wanao graduate katika nchi hii wana graduate kwenye walimu. Kwa hivyo over the past 5 years tumeshazalisha walimu hapa karibu walimu 100,000 wapo mtaani, shule hazina walimu. Kwa hiyo uwekezaji katika upande wa walimu ni changamoto. Na duniani hapa, sikudanganye mtu, duniani hapa ukitaka kujua kuna elimu au hakuna, angalia kwenye uwekezaji upande wa walimu. Moja, availability kwa maana ya uwepo. Pili, unawatoa wapi kwa maana ya recruitment. Tatu, unawabakishaje kwa maana ya retainment. Na nne, development kwa maana unawaendelezaje. Those four things. Sasa sisi hapa hatuzungumzii hata zingine, hatuzungumzii hizi aspect zingine, retention, development, tunazungumzia tu uwepo bila kujali quality yake. Hiyo quality yake ni aspect nyingine kabisa. Uwepo tu kwamba tuna walimu, bado tuna changamoto kubwa. Ni tatizo kubwa ambalo lazima sisi kama serikali tulione na lazima bunge hili lione. Sasa ukichanganya yote haya huwezi kutatua changamoto za elimu Tanzania kwa kugusa kipengele kimoja kimoja. This is why I talked about tunahitaji a comprehensive review of our education system.
Na nini maoni yako, kwa sababu sekta ya elimu sasa hivi inasimamiwa na wizara mbili, TAMISEMI na elimu. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili?
Kwanza tuangalie historia yake ni nini. Historia yake ni sera ya D by D. D by D maana yake development by devolution, yani kugatua madaraka kutoka serikali kuu kwenda chini, kwa sababu hapa duniani hakuna nchi yote inaweza kuleta maendeleo kwa kutegemea center. Lazima maendeleo yatoke kule chini, kwa kule ndo kuna watu kule na kuna, kwa lengo lake lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo tuligatua nini katika elimu? Tuligatua mambo makubwa mawili. Moja, ujenzi wa miundombinu. Pili, utawala. Kwa tukasema kimsingi shule ni mali ya kijiji, ni mali ya mtaa pale walipo. Kwa hivyo tuwape mamlaka serikali za mitaa pale waweze kusimamia ujenzi wa miundombinu kwa kushirikiana na mapato ya serikali za mitaa, michango ya wananchi na serikali kuu inayotoa ruzuku, wasimamie ujenzi wa miundombinu. La pili ni utawala, kwamba ajira za walimu, Wizara ya Elimu itatoa sifa za mwalimu anahitajika na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya local government, wala sio ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya mamlaka ya serikali za mtaa, zitatumia hivyo vigezo vya Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuajiri walimu katika mashule yao kule. Kwa hiyo ndio mambo makubwa ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hakuna confusion zaidi hapo. Wizara ya Elimu tunatarajia iendelee kusimamia swala la taaluma, kwa sababu Wizara ya Elimu ndio ambayo imekabidhiwa instrument hiyo, ndio ina wataalamu, ndio ina maarifa, ndio ina kamishna wa elimu. Kwa swala la usimamizi wa taaluma lote lazima liwe ndani ya Wizara ya Elimu. Sasa nadhani kinachogomba hapa ni utekelezaji tu. Inaonekana kuna kipindi wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI wanachukua majukumu ya Wizara ya Elimu. Kuna kipindi Wizara ya Elimu ina abandon majukumu yao. Kwa hiyo ndio tumesema sisi kwenye kamati yetu na kwenye bunge kwamba kila mtu atekeleze majukumu yake ile ambayo imepaswa. Kwa muundo ulipo hauna tatizo. Tatizo lililopo ni changamoto za utekelezaji. Kwa sababu kwa kweli Wizara ya Elimu haiwezi kusimamia elimu nchi nzima. Halmashauri zaidi ya 180 haitaweza. Tunazungumzia hapa sasa hivi tuna mashule zaidi ya karibu milioni 2 ya sekondari. Wizara ya Elimu peke yake haiwezi. Huko kwenye upande wa hiyo ni primary. Sekondari karibu elfu, shule zote karibu 20,000 ni nyingi mno. Wizara ya Elimu haiwezi kusimamia kutoka Dodoma. Kwa lazima tugatue madaraka yaende kwenye ngazi ya Local Government Authority. Kwa wito wetu ni kwamba Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI wakae ili waelewane vizuri kuhusu majukumu haya na utekelezaji wake. Lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI pia inabidi tuelewe jambo moja. Ofisi ya Rais TAMISEMI sio local government. Mamlaka za serikali za mitaa zipo kule katika ngazi ya halmashauri. Kule kuna mtu anaitwa mkurugenzi. Yeye ndio afisa masuhuli wa halmashauri, accounting officer. Kule kuna mabaraza ya madiwani. Kwa hivyo mabaraza ya madiwani, na mkurugenzi wa halmashauri wachukue nafasi yao, kwa sababu naona mimi mara nyingi utakuta waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anafanya kazi ya local government, na Watanzania wengi hawaelewi kuna tofauti kati ya mamlaka ya serikali za mitaa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI ni coordination tu, lakini zile zilizopo kule chini hapa halmashauri ya jiji la Dodoma ni mamlaka kamili. Ndio maana ina meya, ina baraza la madiwani, ina mkurugenzi wa jiji. Hawa wote wamekabidhiwa instrument za kusimamia halmashauri hii. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI ni miongozo tu, miongozo, sheria. Lakini hatutarajii ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye day to day supervision of local government authorities. Maana yake watakuwa wanachukua madaraka ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa mimi nazungumza hapa, nazungumza na mamlaka ya serikali za mitaa. Na uhusiano wa Wizara ya Elimu inatakiwa ishuke kule kwenye upande wa hizi serikali za mitaa zinakuwa ni agent, ni kama wakala wa Wizara ya Elimu kwenye kutoa elimu nchini. Sasa haya mambo tukielewa vizuri, hakuna ugomvi wote wa kuweza kutuchanganya.
Je, nadhani Profesa, lugha gani zinafaa kwenye kufundisha kwa ngazi zote?
Hii ni debate ya muda mrefu. Hii debate ya muda mrefu. Kimsingi lugha yoyote inaweza kutumika kufundisha, hata Kinyiramba changu. Muhimu walimu na wanafunzi waielewe lugha. Yaani lugha gani hapa sio hoja. Hoja ni kwamba watumiaji wa lugha waweze kuielewa. Na ukiniuliza mimi kwa Tanzania, nakwambia Tanzania inaweza kutumika lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza zikatumika. Hata watoto wanaofanya mitihani wanasoma kwa lugha zote. Ukienda South Africa kuna 11 official languages, lugha rasmi 11, na watoto wote wanajisoma. Kwa hiyo na sisi, kwa maoni yangu ni kwamba watoto wetu wajifunze kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Na akifika wakati wa mtihani mtoto achague. Unaweza kutunga mtihani kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Mtoto mwenyewe aseme mimi nitafanya mtihani wangu kwa Kiswahili, mimi nitafanya mtihani wangu kwa Kiingereza. Hii haipaswi kutusumbua. Kwa hiyo lugha gani tumike? Zote zitumike tu. Muhimu walimu na wanafunzi wazielewe. Na hawa Watanzania tusiwadanganye, tusiseme uongo. Watanzania pia wana uwezo wa kujifunza lugha. Mtoto kuanzia miaka 3 na kuendelea mpaka 7, 8, 9, 10 ana uwezo wa kujifunza lugha mpaka 7 bila changamoto yoyote. Baada ya huko tukishazeeka, mtu kama mimi siwezi kujifunza lugha, nitateseka sana. Ukiwa mdogo unajifunza. Kwa hiyo to invest, ndio hiyo nasema kuinvest kwenye taaluma. Tuwekeze kwenye taaluma, tuwekeze kwenye elimu, ikiwemo Watanzania kujifunza lugha mbili, English na Kiswahili. Tusiogope na tusiwadanganye watu kwamba Kiswahili kinatosha, hakitoshi. Wala tusiwadanganye watoto kwamba utakuwa okay ukijua Kiswahili. Hapana, they need to know English. Kwa hiyo mimi hoja kwangu hapa, lugha gani sio hoja. Hoja ya msingi ni kwamba watoto wetu wote wawe na uwezo wa kutumia lugha mbili za Kiswahili na Kiingereza. Atachagua mwenyewe sasa atumie ipi katika mafunzo. Ila tusiwafanye wa Tanzania kana kwamba ni wafungwa wa lugha ya Kiingereza, kwamba eti wao duniani hapa ni special case, hawezi kujifunza Kiingereza. Sio kweli, wanaweza.
Profesa, unaridhika na mchakato unaoendelea wa kutaka kufanyia mabadiliko kwenye elimu msingi, yaani ya msingi na sekondari?
Tuwe na short term na medium term na long term. As a short term measure, kama hatua za muda mfupi, ni muhimu serikali na wadau wengine waendelee kuchukua hatua mbalimbali katika kurekebisha mfumo wetu wa elimu kama kuna changamoto wanatatua. Lakini ninachotaka kusema mimi ni kwamba ni muhimu sasa tuchukue hatua za muda mrefu. Hatua ya muda mrefu ya kwanza, lazima mfumo wetu tuupitie upya kabisa. Ukiniuliza mimi nitakwambia mfumo wetu wa elimu umepitwa na wakati. Kwa sababu ni mfumo wa kitaaluma, wakati ulimwengu tulionao ni mfumo wa taaluma, ujuzi na stadi. Sisi tuna cover ni moja tu. Kwa hiyo mimi naunga mkono juhudi ambazo zinaendelea kupitia Wizara ya Elimu za kuweza kurekebisha mapungufu ya hapa na pale katika elimu. Lakini hatua za muda mrefu kwa kweli zitahitaji serikali ikubali kuchukua hatua za muda mrefu, iweze kuwa na timu ya wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi waweze kupitia mfumo wetu wa elimu. Sasa ubaya wa elimu tofauti na mambo mengine. Ubaya wa elimu matunda yake utayaona leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu Samia akiamua kuwekeza katika elimu, awe na uhakika kwamba matunda yake hataona kipindi chake cha utawala, watakuja kuona wajao. Ndo elimu tu, kwa sababu Udhaifu wa leo utauona impact zake miaka 10, 15 ijayo. Hata haya tunazungumza leo ni udhaifu uliotokea sio jana, ni wa muda mrefu uliopita. Kwa hivyo duniani kote watu wanao invest kwenye elimu huwa hawaoni matunda yake kipindi chake, huwa anakuja kuona matunda yake baadaye.
Kwa nini wahitimu wa vyuo nchini wanaelezwa kutokuwa na uwezo wa kuajirika?
Kwanza tueleze msingi wa kisayansi. Mwaka 2014 ulifanyika utafiti hapa Afrika Mashariki, ulifanywa na taasisi yetu ya Sekretarieti ya Afrika Mashariki EAC. Moja ya mambo waliangalia ni kwamba employability of East Africa graduates, yani kuajirika kwa watu wanaomaliza katika vyuo vikuu vya nchini Afrika ya Tanzania ni hapa Afrika Mashariki. Iligundulika kwamba wenye uwezo wa kuajirika Afrika Mashariki wanaomaliza vyuo vikuu ni mpaka 50% peke yake. Kwa hiyo nusu ya wahitimu wanaomaliza vyuo vikuu hawaajiriki. Yaani hata kama kazi ipo, ni watu ambao hawana uwezo wa kuajirika, kwa maana maarifa, ujuzi, stadi ambazo zinataka employers wanataka. Kwa hiyo na ilikuwa 2014, muda mrefu, lakini naamini sidhani kama mabadiliko mengi yametokea baada ya hapo. Kwa Tanzania ilikuwa 39%. Kwa hiyo tulikuwa nyuma ya Kenya, Uganda na Rwanda. Only 39% ya graduate Tanzania walionekana kwamba wanaweza wakaajirika. Sasa kulikuwa na sababu nyingi. Mojawapo ndio hiyo aina ya mafunzo ambayo tunayatoa, kwa sababu mfumo wetu ni wa kitaaluma, sio mfumo ambao umetengenezwa katika kutoa ujuzi na stadi. Sasa hivi mifumo yote duniani wanasema lazima itoe na vitu vitatu. Taaluma ni muhimu, ujuzi ni muhimu na stadi ni muhimu, stadi za maisha na kazi. Sasa mfumo wetu bado kidogo kwenye ujuzi unapungukiwa na stadi. Hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo kubwa. Kwa Watanzania pakawa na special case nyingine, lugha. Hapa Afrika Mashariki, hapa kote Afrika Mashariki na SADC kuna lugha zinatumika tatu za kimataifa: Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Kiingereza ndio nchi nyingi zinatumia hapa East Africa, ukiacha tu Burundi. Kwa hiyo hii ikaonekana kwa Tanzania pia ni tatizo, kwa sababu graduate wengi wanamaliza hawana maarifa kwenye lugha ya Kiingereza. Sasa watu wanadharau wanafikiri ni mchezo. Unatakiwa ujiulize kwa nini South Africa wanaofundisha Kiswahili leo ni Wakenya wengi kuliko Tanzania. Nyie mmejiuliza kwa nini? Sababu moja tu. Huwezi kwenda Afrika Kusini kufundisha Kiswahili kama hujui Kiingereza. Ili ufundishe Kiswahili kule lazima ujue Kiingereza. Sasa utaenda kumfundisha South Africa Kiswahili kwa Kiswahili, yule Kiswahili hajui. Kwa lazima mfundishe kwa kutumia Kiingereza. Kwa hivyo Watanzania hawa wanataka kwenda kufundisha Kiswahili nje, hatua ya kwanza lazima ujue Kiingereza. Kama hujui Kiingereza utapigwa bao tu. Watakwenda kufundisha wa Rwanda, watafundisha wa Kenya, watafundisha Waganda. Sasa hivi Waganda wameshaanza kujifunza Kiswahili kwa fujo. Tunafurahia, tunaisambaza lugha ya Kiswahili hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima, tunafurahia, lakini bila Watanzania kujifunza Kiingereza hata Kiswahili hakitawasaidia. Hili ni wito wangu naotoa kila siku. Hili ni muhimu watu wakalielewa. Kwa hiyo la pili ilikuwa ni jambo moja kubwa ambalo lilionekana. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki nzima watoto wanakosa ujuzi na stadi. Kwa Tanzania iliongezeka sababu ya pili. Nini? Lugha. Ndio sababu kubwa.
Nini kilikusukuma kutaka tume na kutaka rais aunde tume maalum ya kupitia mfumo wa elimu?
Ilinisukuma kwa sababu ya ukubwa na wingi wa changamoto katika sekta ya elimu. Lakini na imani kabisa kwamba mfumo wetu wa elimu wa sasa hautusaidii, hauendani na wakati tulionao, haufiti katika karne ya 21 na hawaandai watoto wetu hawa kuja moja kuwa sehemu muhimu ya jamii yetu, lakini kuja kusaidia kwenye kutatua changamoto katika jamii ya Tanzania. Kutokana na ukubwa na wingi wa changamoto za sekta ya elimu, unaweza kuzungumzia mitaala, ukazungumzia miundombinu. Watu wanazungumzia miundombinu wanadhani tumetatua. Hapana, miundombinu bado. Miundombinu yenyewe bado. Tunazungumzia Tanzania leo tuna upungufu wa vyoo, inaitwa matundu ya vyoo 339,675, karibu 60%. Kwa hivyo hata katika miundombinu ambayo tunazungumzia bado. Sasa ukienda kwenye walimu changamoto, ukienda kwenye mitaala changamoto, ukienda higher education changamoto. Kutokana na ukubwa na wingi wa changamoto za elimu, hatuwezi kutatua kwa kugusa tatizo moja moja. Tunahitaji Mpango wa muda mrefu. Ili kutengeneza mpango wa muda mrefu unahitaji a serious research, utafiti wa kina, na ndio maana nikatoa wito kwamba jambo hili kutokana na uzito wake Mheshimiwa Rais mwenyewe alibebe, afanye kile ambacho Mwalimu Nyerere alikifanya 1982, aunde tume yenye heshima. Na tume yenye heshima ni tume ambayo inaundwa na rais, ndio kubwa, ndio ambayo inakuwa na attention kubwa, ndio mkuu wa nchi. Hii aiunde hiyo na wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi, tufanyie kazi sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Then kutokana na utafiti huo tunaweza kukubaliana sasa mfumo wetu uende vipi.
Sema kwamba hata ubora wa walimu tulionao ni tatizo kutokana na wanafunzi wa vyuo vya ualimu tunavyowawekea vigezo.
Kubwa. Ni kweli.
Unalizungumzaje?
Walimu ni tatizo. Hapa nimegusia moja tu la upungufu. Sasa unajua hata huwezi kuzungumzia ubora wa chakula kwanza chakula chenyewe huna. Unaweza kuzungumzia ubora wa chakula baada ya kuwa nacho. Kwa hiyo sisi ndio maana tunataka kwenda, kwa sababu kwanza walimu wenyewe hatuna. Nimekwambia tuna upungufu wa walimu 123,000. Ni wengi mno ambao wanapungua katika mfumo wetu wa elimu. Ukienda kwenye ubora inajulikana. Changamoto za walimu wetu kwanza, moja, recruitment yenyewe tunatoa wapi? Kwa muda mrefu watu walikuwa wanajiunga na kada ya walimu ilikuwa na wale ambao not the best performers. Lazima tuwe wa kweli. Not the best performers. Yaani ukipata division 3 ndio unakwenda kwenye chuo cha walimu diploma. Division ndio unakwenda chuo. Mimi nilisomea walimu. I was not among the best performers katika sekondari. Unanielewa? Nilikuwa napenda sana kusoma walimu from the very beginning, lakini pia I was not the best performer. Na wengi watu wetu waliopo walimu, ukweli ni huo kwamba they were not the best performers. Lakini kwa sasa kwa hali ilivyo lazima tubadilishe, maana yake we can be able to recruit the best performers kutoka kwenye shule zetu, kwa sababu sasa ajira si hamna. Kwa hiyo walimu wengi tu siku hizi wanafaulu vizuri sana. Kwa hiyo nani anaingia katika sekta ya elimu lazima tuiangalie. Je, bado tunahitaji diploma? Tulianzisha diploma kwa sababu ya haraka, ili mtu akasoma mwaka mmoja certificate, miaka miwili diploma, mitatu aje kufundisha. Lakini kwa sasa ambapo tuna vyuo vikuu vingi, tuna graduate wengi wa sekta ya elimu, tunahitaji kweli kwenda kuwa na diploma? Au vile vyuo vya diploma tuachane navyo tufanye kwa vya ufundi, then walimu tuwatoe vyuo vikuu? Sasa haya ni mambo mengi ambayo tunamotivate vipi? Mishahara tunalipaje walimu mishahara? Walimu hapa Tanzania ni miongoni wanaolipwa chini sana. Tunamotivate vipi? Mimi nimefanya jaribio juzi Dar es Salaam. Walimu watoto walifeli sana hesabu. Mwaka jana nikamwambia walimu, mwalimu yeyote ambaye mtoto wake atafaulu kwa kupata A kwenye hesabu nitampa shilingi 100,000. Nimeshangaa. Kulikuwa A 0, ghafla nimepata A 30. Kwa hiyo swala la motisha kwa walimu ni jambo kubwa. Kwa kuna mambo mengi. Walimu wakienda darasani, shuleni wanatumia muda gani kufundisha? Wanakaa muda wa kutosha kufundisha? Inajulikana duniani kisayansi kwamba ili mtoto, moja ya sababu inayomfanya asome ni kutumia muda mwingi kwenye shule. Haya, sasa nyinyi mnatoka na tamko mnasema hamna tuition, hamna masomo ya ziada. Kwa utafiti gani? Kwa sababu tafiti zote zinaonyesha kwamba the longer the student stays in school, the better they learn. Ila unasema hamna tuition, hamna masomo ya ziada. Sasa hawa watu hawatumii utafiti. Sasa machangamoto yote haya tunahitaji kuiangalia upya kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio changamoto ya walimu ni kubwa. Lakini mimi nazungumzia sasa kwa kwanza tuwe na chakula kwanza, alafu ubora wa chakula tuangalie baadaye. Sasa mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, jimbo ambalo tumelipata Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Kabla ya hapo ni jimbo limekaa chini ya upinzani kwa miaka 10. Mpaka tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuwa na madiwani wawili tu katika halmashauri yote ya wilaya ya Ubungo. Diwani moja kata ya madiwani wawili, madiwani wote wawili katika jimbo la Ubungo. Katika madiwani 8 tulikuwa na madiwani wawili tu, wengine wote walikuwa ni opposition. Kwa hivyo tulifanya kazi kubwa sana kuwashawishi wananchi kwa nini watuchague. Na tulijenga hoja kubwa mbili. Moja, tulisema hali ya miundombinu mbalimbali katika jimbo la Ubungo ni mbaya. Na tukajenga hoja kwamba miundombinu kwa maana ya local government pale ni kazi ya halmashauri. Halmashauri hii mliowakabidhi Chadema, ndio maana hali ni mbaya. Kwa tulijenga hii hoja, wananchi wakatuelewa sana. Kwa hiyo hapo ndo pa kuanzia. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya ili kuhalalisha sisi kuchukua jimbo hili kutoka kwenye mikono mwa upinzani. Na tunafanya kazi kubwa. Kwa mambo ambayo tunayafocus mimi katika jimbo langu, Nina vipaumbele vikubwa viwili tu. Cha kwanza kabisa ni elimu. Kwa sababu mimi naamini elimu ndio silaha ya kupambana na umaskini. Watoto wetu hawa tukitaka wasiwe maskini kama sisi, the only way ni education. Na huwa nawaambia, mimi nimekuwa mbunge wenu kwa sababu ya elimu. Mimi ningekuwa sio elimu, ningekuwa zangu Iramba huko. Dar es Salaam ningekujaje? Nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya elimu tu. Na mmenichagua kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo nataka katika miaka yangu 5 au zaidi, Mungu akinisaidia, niwekeze sana akili yangu yote kwa upande wa elimu. Tunafanya nini kwenye elimu? Kwa hiyo kama nilivyosema, elimu mimi naamini ni walimu. Kwa hiyo nilianza kwanza, tulikuwa na changamoto ya ofisi za walimu. Kwa hiyo tunaanza kujenga ofisi za walimu wawe nazo. Vitu vya kawaida kabisa, walikuwa hawana viti, meza, tunawekea walimu. Lakini hatua ya pili, nimeshirikiana na vyuo vikuu ambavyo vipo ndani ya jimbo la Ubungo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunafanya pia na tunataka tushirikiane pia na Aga Khan University kwa ajili ya kutengeneza elimu ya mafunzo endelevu kwa walimu. Hii tunaifanya ili walimu waweze kufundishwa. Lakini la tatu, nimeanzisha program ya mtisha kwa walimu. Ndio hiyo kwamba katika jimbo la Ubungo mwaka 2020 waliofanya mitihani walifaulu somo la hesabu 11% peke yake. Wakati katika nchi ilikuwa 20%. Kwa hiyo nikasema hapana. Sisi Dar es Salaam hatulimi. Sisi ni ujasiriamali, biashara. Huwezi kuandaa vijana kufanya biashara hata hesabu hawajui. Kwa hiyo tukasema tuwekeze kwenye hesabu. Kwa hiyo tumeanzisha Mtisha program na mwaka huu tumeongeza kutoka 11% wamekwenda mpaka 16% waliofaulu hesabu. Bado ni kidogo, lakini tunaona matunda ya programu hiyo. Kwa hiyo tunakwenda nalo la Mtisha kwa walimu kwa maana ya elimu, vile vile kwa upande wa wanafunzi. Kwa kweli swala la elimu kwangu ni kipaumbele, na la mwisho nataka tujenge kitu kinaitwa Education Resource Center. Tunataka tuanzishe maabara ya umma ndani ya jimbo la Ubungo, kwa sababu shule zetu nyingi hazina maabara. Sasa hao watoto wanasoma nini? Sio maabara, maktaba. Excuse me. Tuanzishe maktaba ya jimbo nzuri ya kisasa, na tumeshaanza kuwasiliana na wadau mbalimbali na halmashauri imelipokea vizuri sana. Kwa katika kipindi cha miaka 5 hii tutakuwa na maktaba ya jimbo ambayo itahudumia watoto. Kwa hiyo kutoka popote anakuja na anasoma pale, anajifunza, anakwenda. Kwa hiyo ndio mchango katika upande wa elimu. Wakati huo tunaendelea kuhakikisha kwamba mimi kama mmoja wa madiwani wa halmashauri ya Ubungo tunapambana kuhakikisha kwamba bajeti ya sekta ya elimu katika halmashauri inaongezeka ili tuweze kuwa na miundombinu mizuri, watoto wasome. Kwa sasa haturidhishwi na hali ya elimu katika manispaa yetu, na tunafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha hilo linakwenda mbele. Nataka tujenge shule mpya kwa sababu katika jana ya jimbo la Ubungo hatuna shule ya high school. Tumekubaliana na tumepambana tuwe na high school ndani ya jimbo la Ubungo, na hili nadhani litawezekana. Kwa hiyo ni kipaumbele cha kwanza. Cha pili ni miundombinu. Ukiacha miundombinu ya elimu ambayo nimeelezea, kuna changamoto kwenye miundombinu hasa hasa ya barabara. Na ahadi kubwa sana kwa wananchi wa jimbo la Ubungo ambayo tulitoa ni swala la ahadi ya barabara. Tunataka tujenge barabara, kuna barabara za TARURA na kuna barabara za TANROADS. Na zote hizi tunataka tuone kwamba tunazijenga. Bahati nzuri tupo katika mazungumzo na nadhani serikali inamalizia kuanzisha mradi mpya wa DMDP, inaitwa mradi wa maendeleo kwa ajili ya Dar es Salaam. Ilishafanyika kwenye Ilala, Kinondoni na manispaa zingine, lakini ilikuwa bado kwenye upande wa Ubungo na Kigamboni. Tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli mwaka huu mradi unakwenda kwenye hizi manispaa mbili, Ubungo na Kigamboni. Na tunaamini kwamba utasaidia sana kwenye upande wa barabara. Tunaenda kubaliana na wenzetu wa TARURA ili waweze kusimamia barabara za mitaani vizuri, na tunashukuru kwamba serikali inazidi kuongeza bajeti ya TARURA, na hili litatusaidia sana, ndio maana umuhimu wa tozo. Kwa hiyo hii ndio vipaumbele vikubwa, na mengine tunakwenda nayo kwa upande wa afya, kuboresha masoko, yote haya tunakwenda nayo kuona kwamba jimbo linakaa vizuri. Lakini la mwisho ni swala la maisha ya watu. Maisha ya watu ni muhimu sana. Unaweza kuwa na miundombinu yote, lakini what about people's lives? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu na kina mama na vijana ili kuona kabisa kwamba mambo ya ujasiriamali yanakaa vizuri, biashara zao zinatengamaa, wanaongeza kipato ili kupitia mikopo yetu ya halmashauri, lakini kupitia juhudi zetu binafsi kama mbunge, kwa kushirikiana na wadau wengine tuweze kuwainua kina mama wafanye biashara na vijana na wazee na watu wengine. Hili ni jambo ambalo tunafanya nalo kazi kwa kubwa. Kwa ngazi ya kitaifa, Kwa jimbo la Ubungo tumeona kabisa kwamba wananchi wengi kwa maana ya kina baba na wazee wamelalamika kutengwa kwenye ile mikopo ya asilimia 10. Kwa mimi kama mbunge nimebeba ajenda hii, nataka nijenge hoja ndani ya bunge, tumshawishi waziri wa nchi ofisi ya Rais ili abadilishe kanuni ili kuwaingiza makundi mengine, kwa sababu hapo ulipo huwezi kukopa zile halmashauri. Lakini wazee wamejenga hoja kwamba sisi kwa nini tutengwe? Na kwa kweli wazee wetu akina baba wapo ambao wana changamoto nyingi katika maisha, wangetaka kufanya biashara lakini wanakosa mikopo. Kwa hiyo tunajaribu kujenga, mimi nimebeba kama ajenda, nimetoa jimboni kwangu, lakini naamini inahusika nchi nzima. Kuna haja ya kupitia mfumo mpya wa ule 442, kwamba 4 asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa kina mama, asilimia 2 kwa ulemavu. Pengine tupunguze iwe 3 3 2 2, ili asilimia 2 iende kwenye makundi mengine ya kina baba. Kwa hiyo tunajenga hoja bungeni, na Mheshimiwa Waziri ikimpendeza aweze kubadilisha kanuni, tuone kwamba linakwenda hivyo.
Labda